Namba 17, mzaliwa wa Ghana. Katika sheria za SportPesa na hii tournament inaruhusu wachezaji ambao wako licensed na federation zote mbili, TFF na FKF. Lakini ni kwa mshangao kwa sababu kuna wachezaji wawili katika lineup ya Simba, lakini nazungumzia huyu mmoja kwa sababu huyu mwingine sina TMS yake. Lamine Loro ukimwangalia hapa katika ripoti yetu na ya FIFA TMS ina state kuwa anachezea klabu ya Zambia, yuko registered and he is active. Buildcon, club ya Zambia. Now our question is, how does he have two licenses to play for two different clubs? One in Zambia, and here he was issued with another license without TMS kuja kuchezea klabu ya Simba. Ningeomba sheria ifuatwe. Ikiwa umemruhusu kama guest, here ikuwa mchezo wa guest. Every player was issued with a license, and that's why we carried our license from Nairobi here to Dar. Asanteni. Report.
So there was no protest.
Protest is there. Iko kwa ofisi ya TFF. Tumepatiana moja kwa IMOC, International Match Organization Committee. Na kopi moja ndio hii tuko nayo hapa.
Kwa ufupi, kama AFC Leopards tunatakaje? Kwa ufupi.
Yangu nimesema hivi, si kwa ufupi, sheria ifuatwe. If it was supposed to have guest players, we have 3 guest players in Nairobi which tuliwawacha kule. And I believe every other team ilikuwa na guest player. Not licensed player, guest player. You can have 40 licensed player na watacheza, but not a guest player. Sawa sawa. Na kila kitu iliwekwa wazi. Sisi Nairobi na Tanzania ikasemekana kuwa it is stated very clearly all registered player under TFF and FKF na wabebe leseni zao za club zenye zilikuwa issued na federation, na hizo ndo tulibeba tukakuja nazo hapa. Yangu ni moja, how comes mchezaji ame double sign anaruhusiwa kucheza? FIFA inamtambua iko club nyingine, huku nyinyi mnamtambua iko club nyingine. Nimeiraise tangu mwanzo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.